Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Fayvanny, mrembo wa Rayvanny, aliyekuwa mrembo wa Rayvanny, lakini kwa sasa tunasema kwamba ni single. Kwa wale wote ambao mnahisi kama vile kanawavutia kadada kakako vizuri, unaweza ukacheki DMs, ukatafuta namna kwa mawasiliano, hata kama ni live, hata kama namba ya simu katafuta ukawa naye, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba kwa sasa mimi sipo kwenye mahusiano yoyote, sina mwanaume yeyote. Ukiona mtu mwanamke anasema kwamba sina mwanaume, maana yake yupo kwenye kampeni, anatia kwamba mimi nipo single, msimuogope. Kwa hiyo anybody ambaye ana wish kuwa naye, basi unaweza ukamcheck DMs, ukamcheki wherever, ukawa naye, mkayajenga, anaweza kawa kwako. Usiogope, msiogope eti kwa sababu yeye ni star anajulikana, sintamweza. Usiogope. Yaani katika maisha usiogope kujaribu. Yaani ni bora ukashindwa lakini umejaribu, umesubutu. Yaani bora ukasema nilienda nikajaribu lakini aligoma. Lakini sio kwamba uogope eti kisa tu yeye ni star. Sasa mwanadada huyu ameweza kuposti picha kama 7 hivi, 7, 8, 9, 10. Picha nyingi sana kiukweli. Na katika muonekano tofauti tofauti, na watu wanasema kwamba he, na uzuri wote huu lakini umeachwa, na kupendeza kote huku lakini umeachwa. Na jamani, uzuri sio kitu. Watu wakwambia uzuri sio kitu. Unaweza kuwa na uzuri lakini mwisho wa siku matendo yako hayaendani na uzuri wako. Unajua, kwa hatujui sababu kubwa ambayo ilimpelekea Rayvanny kuvua pendo na kusema kwamba nimetosha. Watu wengine tunalilia kupata nafasi ya kumpata mwanamke kama huyu, lakini mwisho wa siku hatupati. Lakini Rayvanny yeye alimwacha. Hatujui ni kwa nini alimwacha na kaenda kwa Paula. Na watu wengi wanasema kwamba Paula ana uzuri wa kawaida sana, hawezi kumfikia mdada huyu. Huyu mdada ni mzuri kupita maelezo. Lakini Rayvanny ndo alimwona Paula ni best kuliko Fahyma. Sasa Fahyma ameposti picha hizo. Picha ya kwanza akaja kusema kwamba short dress, akasema akawatagi ambao sio alomvalisha. Afu akaja kuandika kwamba hivi socks from hii ni socks from Miss Empire. Hizo socks alizovaa amezitoa kwa Miss Empire. Kapendeza by the way. Huyu akaja kusema kwamba akamwambia jamani, jamani, eh? Sema wanaume sisi yani ni wapuzi sana. Yaani Rayvanny anaacha piece kali kama hii ya maana akafuata ushuzi ule wa Paula. Hapana, kwa kweli huyu Rayvanny ana matatizo sana. Baada ya kusema hivyo mwamba, comment za watu zimekuwa ni nyingi, nyingi nyingi sana. Huyu anasema kwamba wewe unajua ni kwa nini Rayvanny kamwacha? Je, kama mwanamke ndo ana tabia ya ovyo na Rayvanny alikuwa amechoka na tabia za kipuzi akaamua kumwacha. Huyu anasema kwamba anaitwa Suzana, akamwambia kwamba brother, ukiwa na sura nzuri lakini ukawa na tabia mbovu hawezi mkadumu. Anasema kwamba haya bana, nimeelewa. Anasema kwamba mmezidi sana. Anasema kwamba we naye acha upuzi. Kuna mwanamke ambaye anakuwa na uke mbaya. Jamani, watu wanaandika mambo ya ajabu. Anasema kwamba Fahyma ni kazuri lakini tuache utani. Fahyma ni mzuri kuliko maelezo. Anasema kwamba huwa hamjielewi nyewe wanaume wala hamjuagi mnataka nini, ndio maana kuna wakati hizo case zinatoa. Jamani, watu wanaandika matusi hapa, wanaandika vitu vya ovyo sana. Wanasema kwamba atarudi tu kwa Rayvanny, kwa Fahyma siku moja, siku sio nyingi. Wanaume anaweza tembea na kichaa wa kike sembuse mwanamke wa kawaida. Wanasema kwamba tena ushuzi kweli, yani yule Paula mimi simpendi hata kidogo, wala hakaja. Jamani, wa Paula kana kazi. Anasema hamjuagi nini nyie, mnataka shenzi zenu nyie wanaume. Anasema kwamba nyie wanaume kwa kweli, mimi kwenye swala la mahusiano mara nyingi huwa siingilii, maana kuna uzuri wa ndani pia uliojificha na usionekana zaidi. Kwa mwanamke unaweza kumwona ana sura nzuri, lakini tabia yake ikawa ni tabia mbovu. Anaweza kuwa na tabia nzuri, sura mbovu, lakini pia kuna vitu vya ndani ambavyo sisi kuvijua inakuwa ni vigumu hadi mhusika. Kwa maana yake mambo ya kitandani nini, mwanaume pia anavutiwa na mambo kama hayo. Anaweza kawa anasema kwamba mwanamke anakuwa ni mzuri lakini kitandani si kwa hivi mzembe, si mimi sijui ya mambo hayo, lakini nasikiaga kwamba kuna sababu za kumfanya mwanaume akamchukia mwanamke hata kama ana sura nzuri, ana tabia nzuri, kitandani anaweza kawa hayuko vizuri, akawa mwanaume akasema kwamba siwezi kuwa na huyu, na akapata mwanamke wa kawaida kabisa ambaye nyewe mnamchukulia kwamba mbona huyu Hana sifa kabisa wala hafanani wala hana sura nzuri, lakini kumbe yeye jamaa kalizika kwenye masuala ya sita kwa sita. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hata kama ni wewe unaweza kuwa mtu anajimanua kihivi, hebu acheni hizo wanaume. Big up sana ambao mnafanya maamuzi magumu, mnawacha wanawake ambao wanajishebedua kama hivi. Wanasema kwamba hapana, mnashindwa kumwelewa na ule upole wake, ndio maana unasema hivyo. Okay, wanasema kwamba hawa mastaa niliwasoma mimi huwa hawajali kwa sababu hiyo Paula anatumika kwa kiki booster. Ikikaa vizuri anaweza anarudi kwa Fahyma kuongeza kiki ili boost iongezeke. Sasa namshauri Fahyma asije akamrudia Rayvanny. Huyu Rayvanny anatafuta kiki. Okay, nimemwelewa. Unasema kwamba mastaa wanatafutaga kiki, wanatafutaga booster. Anatafuta booster kwa Paula kwa sasa hivi ili aendelee kuongelewa. Ikifikia point akachoka, anarudi kwa mwanadada Fahyma ili booster tena iongeze, kwa sababu ikitokea Rayvanny leo hii akatangaza amerudi kwa Fahyma, maanake ata trend sana, ataongelewa. Kwa hiyo hapo ninachokisema kwamba wasanii ameshaelewa tabia zao wenyewe, wanachokitafuta ni booster. Leo yupo kwa Fahyma, kwa Paula anatafuta booster fulani, akishamwacha anaenda kwa Rayvanny ili aongelewe zaidi. Huyo akaja kusema kwamba jamani, kuna maisha ya Instagram na maisha halisi. Labda wameachana Insta na social media, lakini ukija kwenye maisha halisi kipolo kinapashwa kama kawaida. Mimi sitaki kuamini kama Rayvanny na Fahyma wameachana, maana wangekuwa wameachana hizo nguvu Paula, hizo nguvu Fahyma za kuwa na posti picha amevaa machuo anazitoa wapi? Si angekuwa anaogopa kuchekwa. Hayo ni ya kwako. Huyu anasema kwamba pesa za photoshoot unatoa wapi mama? Ama akaunti yako kwa akaunti ya Jaden unaiba hela mdogo mdogo. Eti pesa za photoshoot anatoa wapi? Au kwenye akaunti ya Jaden mtoto wa Rayvanny anakuwa anachukua mdogo mdogo. Lakini Rayvanny huenda bado anakuwa anahudumia vizuri huyu mwanamke, anamlisha vizuri, anamtunza nini vile, unajua zile. Kwa hiyo mnaweza mkasema kwamba anatoa pesa, kumbe Rayvanny bado anagharamikia na anahudumia kama kawaida kama zamani. Sisi yetu macho, tuendelee kutazama, tuendelee kuangalia tu, tusiwe na comments nyingi, kwa sababu nakwambia tunza maneno yako, kuwa na akiba ya maneno, utakuja kumbuka siku moja utazaririka. Kwa hiyo usiongee sana ukaongea kumaliza, kuwa na akiba ya maneno. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa mwanadada Rayvanny baada ya kuwa ameposti picha hizo safi, akawa amependeza, na watu wakasema kwamba wanaume mna nini, lakini mbona mnamwacha mwanamke mzuri kama huyu, mna matatizo gani? Weka comment yako sisi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.